Look at this. Welcome to the world of today, where pastors cannot teach you how to take good care of your wife, but they can take good care of your wife in the church. Unaona wife anang'ang'ana, me I'm going to the church. Oh, pastor fulani, oh, pastor fulani. They cannot cook good food for you, but wanaweza wakapikia pastor chakula kizuri sana. So cheki huyu anaoshwa mpaka mgongo, anaoshwa mwili vizuri sana, na amekaa ndani ya beseni. Unataka kuniambia huyu amevaa ngodha? Hajavaa ngodha. Na anasuguliwa mgongo na anasuguliwa mpaka nunuu. Akishaoshwa anapatiwa ngodha, anapakwa mafuta mpaka kwa nunuu, alafu anakuja na hiyo ngodha kwako kama mzee, alafu anakutolea hiyo ngodha unamudinya, eh? Alafu bado unamromance ukimnyonya hizo nyonyoo, unamnyonya hiyo nunuu, unamlamba karibu mwili wake wote, na mtu mwanaume mwingine ndiye ameosha bibi yako. Welcome to the world of today, to the churches of today. Hawawezi kukufundisha kulinda bibi. Yani ni kanisa chache sana ambazo ziko na area ama kitengo cha kufundisha wanandoa, ni wachache sana. Wengi utaona wakisema, "Oh, we cannot talk about this, we cannot talk about this, we are holy," they are as if they are holier than Jesus himself. But wako na time ya kukuoshea bibi yako mwili, wako na time ya kukupakia bibi yako mafuta, wako na time ya kuenda kununua ngodha wakipatia bibi yako ama girlfriend yako ngodha. Niliwaambia hata hawa wana kanisa wanapigana kuni, lakini huku nje wanakudanganya vile wako holier than thou. Umeona? Ndio hiyo. Hebu nikuulize, unafikiria atamuosha hivi, ampake mafuta hivi, ampatie mpaka ngodha, lakini asimudinye? You must be crazy, bro. You must be mad. Hakupikii chakula kipoa, lakini anapika chakula, anabeba, anapeleka. Hakupei hata doo, hawezi kukusupport hapo ale kwa nyumba. Anasema kazi ya nyumba ni responsibility ya mwanaume, but pale kwa kanisa it's her responsibility. Oh, pigwa kuni mpaka itoe moshi. Kwani iko nini? Mr. Kuni Insights.